Naam, tusonge mbele ambapo msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema serikali inaweka mikakati kukabili mkurupuko wa ugonjwa unaosababisha macho kuwa mekundu, polio pamoja na ugonjwa wa homa ya Rift Valley katika maeneo yaliyo kwenye hatari humu nchini. Mwaura amesema kufikia sasa ugonjwa wa macho mekundu umesambaa kaunti za pwani kama vile maeneo ya Mombasa, Lamu na Malindi katika kaunti ya Kilifi, na kufikia sasa akiongeza kuwa kisa kimoja kimeripotiwa katika kaunti ya Kisii na hivyo visa vitatu vikiripotiwa katika kaunti ya Nairobi. Mbali na hayo, Mwaura amesema Wizara ya Afya inaendelea kukabili maambukizi ya ugonjwa wa polio na kufikia sasa amekamilisha awamu tatu za kutoa chanjo kwa watoto kama anavyotuarifu Nelia Sonjiro.
Huku ugonjwa wa macho mekundu ukizidi kuwa tishio kubwa kwa Wakenya humu nchini na kuendelea kuenea katika kaunti mbalimbali kama vile Mombasa, Malindi, Kilifi, Kisii na Nairobi, serikali kupitia msemaji wake Isaac Mwaura imesema imeweka mikakati kabambe kupambana na mkurupuko wa ugonjwa huo.
The government takes note of the outbreak of the red eye disease in the coastal region, specifically in the counties of Mombasa, Lamu and Malindi. Few cases have also been reported in other parts of the country, one in Kisii and three in Nairobi County. The disease is spread by touching eyes of infected persons or contaminated surfaces, then one touching their eyes.
Mwaura ameelezea ugonjwa huo wa macho mekundu maarufu red eye haufai kuonekana kama janga kubwa nchini, kwani walioathirika wanatibiwa na kupona, huku akiwarai wananchi kuzingatia usafi hasa wa mikono, kwani ugonjwa huo unasambazwa kupitia kugusa macho baada ya kusalimiana na mgonjwa na baada ya kusahau kunawa mikono.
Members of the public are therefore advised to frequently wash their hands and keep off touching their faces, disinfect high-touch surfaces, and don't to share personal items like towels for those affected. I don't know how that would work in a homestead. They are self-advised to self-isolate to reduce spread.
Kuhusu ugonjwa wa polio ambao kulingana naye unaenea kwa kasi katika kaunti ya Garissa, serikali imekamilisha zoezi la kutoa chanjo ya polio awamu ya tatu na kufuatia mvua ya El Nino iliyonyesha mapema mwaka huu na kusitisha zoezi hilo.
In an effort to further fight this outbreak, the government has conducted 3 rounds of supplementary immunization activity, in brackets SIA, that's what they are known as, with 7,683,235 children already covered in the counties of Garissa, Kiambu, Nairobi, Kajiado, Mandera, Wajir, Garissa, Tana River, Kitui, Lamu, and Machakos counties. We have also enhanced surveillance at the national and county levels, and currently the government is doing collection of environmental samples twice a month in Garissa County.
Hatimaye Mwaura amezungumzia mkurupuko wa ugonjwa wa Rift Valley Fever ambao unakisiwa kusababishwa na mvua kubwa ya El Nino, ambapo kufikia sasa serikali imetoa neti za mbu milioni 1.2 za kuzuia kudonwa na mbu.
The public is further advised to avoid handling and consumption of uninspected meat, to use protective equipment when handling animal births, discard animal stillbirths and carcasses should be disposed of immediately. Individuals experiencing a fever are advised to visit the nearest health facility for assessment. The government has also distributed over 1.2 million insecticide treated mosquito nets across the country, and members of the public are advised to use them.
Mtazamaji, msemaji huyo wa serikali Isaac Mwaura amesema kwamba serikali ya Kenya Kwanza inazidi kuweka kipaumbele masuala ya kilimo, suala la biashara pamoja na lile la Wizara ya Afya ili kuhakikisha kwamba yale yote matatizo yanajitokeza wako ngangari kuweza kuyatatua na kuleta suluhu la kudumu. Nikiripotia Dira ya Hope TV jijini Nairobi, langu jina ni Nelias Wanjiru.